Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa muziki nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla ni kolabo kati ya Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Wawili hawa walikutana katika kolabo ya Quarantine, lakini ile ilikuwa ni ngoma ya WCB kwa ujumla, lakini bado watu wakawa wanatamani kusikia kolabo ya Zuchu na Diamond Platnumz, yani watu wawili tu wakutane kwenye kolabo moja. Na leo ikiwa ni Septemba 13 mwaka 2020, Zuchu anakata kiu hiyo au ndoto hiyo ya mashabiki kuachia kolabo yake na Diamond Platnumz. Nikukaribisha kwenye e-trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa info za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikusihi tu usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Lakini pia nikukumbushe Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Hapo utapata nafasi ya kupata laptop pamoja na kompyuta aina zote kwa bei rahisi sana. Lakini pia Camon 15 ndio simu ambayo inatupa nguvu Rick Media kukusogezea stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you kwamba Zuchu bana ameweza kukata kiu ya mashabiki kwa kuachia kolabo yake na bosi wake Diamond Platnumz leo ikiwa ni Septemba 13 mwaka 2020. Kupitia akaunti yake ya YouTube, Zuchu ameweza kuwa surprise mashabiki baada ya EP yake kufanya vizuri ya I Am Zuchu ikiwa na zaidi ya ngoma 5, na sasa hivi Zuchu amemaliza sasa kuachia ule mlolongo wa videos ambazo zinaunda EP yake hiyo ya I Am Zuchu, na sasa hivi ameanza kurasa mpya tena kwenye muziki kwa kuachia single tofauti tofauti, ambapo ameanza na Litawachoma ikiwa ni kolabo akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo imeandaliwa na producer Mr. LG na Liza kutoka WCB, ndio ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanasikika kwenye mdundo mzuri na mwisho wa siku kuweza kuwasilisha kile watu ambacho wanakihitaji kwenye masikio. By the way, ni moja kati ya ngoma kali na imani kabisa kwa jinsi ambavyo watu wameweza kuipokea audio tu mpaka sasa ina dakika chache tu toka itoke, lakini reactions za kwenye mitandao ya kijamii unagundua kabisa ni moja kati ya ngoma ambazo zitapendwa sana na mashabiki kutokana na maudhui ambayo yapo katika wimbo huo. Wimbo by the way ni wimbo wa mapenzi ambao unazungumzia watu ambao wanaumia na mahusiano ya watu, yani wao wapo kwenye mahusiano alafu wewe unaanza kuumia. Kwa nini wewe uumie? Litawachoma sana kwa namna ambavyo wao wanaishi katika mahusiano yao. Lakini pia kwenye mistari ya Diamond Platnumz tunamsikia Uchebe na Shilole humo ndani wakiwa wametajwa kutokana na issue nzima ambayo ilitokea miezi kadhaa iliyopita baada ya Uchebe kumshushia kipigo Shilole. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba wala hana mpango wa kumshushia kipigo mpenzi wake, so waendelee tu kuumia. Masuala ya Shilole na Uchebe kwao hakuna kwenye mahusiano. So by the way ni ngoma tu ya mahusiano, ni ngoma ambayo watu wananadi mahusiano yao kwa watu na kuambia kwamba litawachoma sana. Ndio content kubwa ambayo ipo katika ngoma hii, na maudhui na aina ya muziki ambao wameimba humu ni design ya Baibuda, ni muziki ambao Diamond Platnumz amezoea kuimba. By the way tumemuona kwenye ngoma kama akiwa na Khadija Kopa pia, ni maadhi kama yale ambayo Diamond Platnumz ameimba na Zuchu humu ndani. So ni ngoma ambayo ya Kiafrika kabisa, ni ngoma fulani ya asili kabisa ya Tanzania, na naamini kabisa masikio ya watu hayatopata shida kusikia muziki huu. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz sio mtu wa kutupa karata akakosea. Ni ngoma ambayo mpaka itoke WCB basi inakuwa imepita mikononi mwa watu wengi na watu wameisikia pia, na hivyo ikiamua kuingia mtaani basi inafika moja kwa moja, na ndio maana ni nadra sana kukuta ngoma kutoka WCB ikagoma bana kuingia mtaani. Tunafahamu hivyo obvious wakiachia ngoma zao huwa zinafanya vizuri sana kutokana na namna ambavyo wana master soko la muziki, wanaenda na wakati na investment ambao wanaifanya kwenye videos. Unagundua kabisa kwamba ni watu ambao wana focus kwa kile ambacho wanakihitaji kukifanya na mwisho wa siku mashabiki waweze kuenjoy. So kupitia e-trending ya Rick Media leo ndio kikubwa hicho ambacho tumekuandalia ni kwamba Zuchu ameachia kolabo yake na Diamond Platnumz, ikiwa ni ngoma ya kwanza ya Zuchu na Diamond Platnumz, yani watu wawili wamekutana, ukiacha ile karantini ambayo ilikutanisha wasanii wote wa WCB. Hii ni ngoma ya kwanza ya Zuchu kumshirikisha Diamond Platnumz. Pengine tutegemee pia Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Zuchu kwenye ngoma yake. Sasa hivi ni zamu ya Zuchu amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye ngoma inakwenda kwa jina la Litawachoma. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram.
Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Lakini pia nikusihi usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.